Ikiwa ni siku 4 tangu iadhimishwe Siku ya Kiswahili Duniani hapa nchini, lugha hiyo imeteuliwa kwa mara ya kwanza kutumika kwenye tuzo maarufu za Hamad nchini Qatar kwa mwaka 2022. Taarifa iliyotolewa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA jana Jumatatu imeeleza kwamba lugha ya Kiswahili imejumuishwa kwenye tuzo hizo zinazohusu tafsiri kutoka lugha ya Kiarabu kwenda lugha ya Kiswahili na kinyume chake. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mikutano wa baraza hilo, Katibu Mtendaji wa BAKITA Consolata Mushi alisema hii ni faraja kwa lugha ya Kiswahili kuteuliwa kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za Hamad ambazo zilianzishwa mwaka 2015. Hata hivyo, alisema mshindi wa tuzo hizi atajishindia dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni sawa na takriban shilingi milioni 230 za Kitanzania, huku baraza hilo pia likiahidi kumzawadia mshindi yoyote atakayepatikana.
Kwanza kabisa, kuanzia mwaka wa 2022 kazi hizo zitakuwa zikitangazwa kila mwaka mapema, kila mwaka mapema, kila mwaka. Na kazi zitakazowasilishwa mwaka huu zinafunganishwa na uga wa masuala ya kibinadamu na sayansi za jamii. Wale watakaotaka kushiriki mwaka huu, kushirikisha kazi zao katika ushindani huu, wajue kwamba kazi ambazo zimeingizwa katika ushindani wa mwaka huu ni kazi ambazo zinahusu masuala yote ya kibinadamu, insia, masuala ya kibinadamu, masuala ya insia, lakini na sayansi za jamii. Na ushiriki unakuwaje? Ushiriki unaweza ukawa wa mtu binafsi au taasisi. Unaweza ukaamua kushiriki wewe kama wewe mtu binafsi au ushiriki wa taasisi. Na ninapozungumzia ushiriki wa taasisi ni mashirika ya uchapishaji, vituo vya utafiti, taasisi za tafsiri, idara za vyuo vikuu na kadhalika. Mmenielewa hapo eh? Nimesema ushiriki, mtu binafsi anaruhusiwa kushiriki tuzo hizi, lakini pia taasisi zinaruhusiwa kushiriki katika tuzo hizi. Na hapo katika taasisi nikasema mathalani mashirika ya uchapishaji, vituo vya utafiti, taasisi za tafsiri, idara za vyuo vikuu na kadhalika wanaruhusiwa kushiriki katika shindano hili. Na tafsiri moja, kama mshiriki unashiriki binafsi, utaingiza tafsiri yako moja. Lakini taasisi inaweza ikaingiza kazi hadi tatu ambazo zimefanywa na wafasiri tofauti. Kwa hiyo mshiriki binafsi ukiamua kushiriki, wasilisha kazi yako moja. Taasisi ina uhuru, inaweza ikawasilisha kazi hadi tatu, lakini ambazo zimefanywa na wafasiri tofauti. Na kazi ambayo itaingizwa katika kategoria ya kwanza ni lazima iwe imechapishwa miaka 5 kabla ya kutangazwa kwa tarehe ya tuzo. Sasa watu wengi watataka kujua ninapataje taarifa za ujumla kuhusu tuzo hii? Kwa sababu hapa mimi nimewapa muhtasari, lakini watu watahitaji kupata taarifa za jumla za tuzo hii. Taarifa za jumla zinapatikana katika mtandao. Sasa nitatamka kama ilivyo, sababu mwingine nikitamka, ninapotamka Kiswahili wa wa wa, mwingine atasema wa wa, lakini niseme tu inapatikana kwenye wa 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 nukta h t a nukta, sio nukta, mkato, alafu e n. Labda sasa nitamke kama wanavyoiandika www.hta.qa/en. Narudia www.hta.qa/en. Ukiingia kwenye mtandao huo utapata taarifa zote za kushiriki katika tuzo hii. Kuna fomu maalumu ambayo utaipakua na kisha utaijaza. Pakua fomu maalum katika mtandao huo, ijaze. Lakini katika kazi yako ya tafsiri utakayoituma, utatuma nakala nne. Nakala nne za matini chanzi na nakala nne za matini lengwa. Tumeelewana eh? Nakala nne za matini chanzi na makala nne za matini lengwa.
Na hizo nakala hazitarejeshwa. Hizo nakala hazitarejeshwa. Nikisema matini chanzi, ile kazi ya asili ambayo ndio umeitafsiri, na matini lengwa ni ile ambayo wewe umeitafsiri. Labda nitoe mfano, umechukua kitabu cha Shaban Robert cha Adili na Nduguze. Kile kitabu cha Adili na Nduguze ni matini chanzi. Ile utakayo kwenda kutafsiri ndio matini lengwa. Kwa hiyo utatuma nakala 4 za matini chanzi na makala 4 za matini lengwa, lakini hazitarejeshwa. Ama umeshinda au kushinda, hautarejeshewa. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kinajikita kwenye umuhimu wa kazi iliyotafsiriwa. Kigezo cha pili ni ufasaha na usahihi wa kazi iliyotafsiriwa, na kigezo cha tatu ni mtindo na uelezaji wa jambo kwa kufuata mtiririko unaokubalika. Ukizingatia haya, utakuwa umeingia kwenye hii tuzo ya Sheikh Hamad na kuweza kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo Baraza la Kiswahili la Taifa linatoa wito kwa watu wote wenye sifa, iwe ni taasisi, iwe ni kituo cha utafiti, iwe ni idara za chuo kikuu, iwe ni mtu binafsi ambaye ana utaalamu katika Kiswahili na Kiarabu, tafadhalini sana ashiriki katika tuzo hii. Itakuwa ni jambo la ajabu na jambo la aibu kwa tuzo hii kutangazwa kwa mara ya kwanza alafu tukashindwa kujitokeza kwa ajili ya kushindania tuzo hii. Tujitokeze, tushindanie tuzo hii na hatimaye irudi nyumbani. Na niwahakikishie tu, atakayeshinda hata baraza litampa zawadi nyingine tena, kwa sababu atakuwa amejenga heshima ya kuitangaza lugha yetu vizuri kimataifa. Kwa hiyo vijana, watu wenye taaluma ya tafsiri wajitokeze katika kuchangamkia tuzo hii.